Tunaanzia jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka limemfikisha mahakamani mkazi mmoja mwenye umri wa miaka 46 wa Sombetini jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake ambaye jina lake limehifadhiwa kwenye umri wa miaka 7 na mwanafunzi wa darasa la kwanza jijini humo. Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa polisi ACP Justin Masejo amesema pamoja na kuwepo kwa tukio hilo, pia kwa kipindi cha mwezi Januari mwaka jana hadi Januari mwaka huu, jumla ya watuhumiwa 241 walipatikana na hatia za kuhukumiwa kwa makosa ya kulawiti na ubakaji. Aidha, amebainisha kuwa Februari 16 mwaka 2023 mahakama ya hakimu mkazi jijini Arusha ilimhukumu mtu mmoja aitwaye Kevin Wilfred mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Murieti Arusha kwenda jela kifungo cha maisha kwa kosa la kumbaka mwanafunzi ambaye jina lake limehifadhiwa mwenye umri wa miaka 8 wa darasa la 4. Kamanda Masejo amesema jeshi hilo kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali litaendelea kufuatilia kwa mujibu wa sheria wale wote watakaobainika kutenda matukio ya uhalifu ikiwemo ya ukatili na unyanyasaji katika jamii. Taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Arusha kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka limemfikisha mahakamani mkazi mmoja mwenye umri wa miaka 46 wa Sombetini jijini Dar es Salaam ambaye amekuja kuishi jijini Arusha kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake ambaye jina lake limehifadhiwa kwenye umri wa miaka 7 na mwanafunzi wa darasa la kwanza jijini Arusha. Na taarifa kutoka huko nchini Ghana, hatimaye mwili wa mwanasoka Christian Atsu aliyefariki katika tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki wiki mbili zilizopita umerudishwa nchini kwao Ghana. Ndege iliyobeba mwili wa marehemu ilitua mjini Accra Jumapili jioni na jeneza lake lilibebwa na wanajeshi wa Ghana. Atsu alikuta amefariki siku ya Jumamosi chini ya nyumba yake kusini mwa Uturuki. Alikuwa akichezea klabu ya Hatayspor iliyoko huko nchini Uturuki. Winga huyu alicheza timu ya taifa ya Ghana mara 65 na kusaidia timu yake kufikisha fainali ya kombe la dunia ya mwaka 2014. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 pia alichezea timu ya Premier League Everton pamoja na Newcastle United zote za nchini Uingereza. Akizungumza katika kiwanja cha ndege kutoka katika mji mkuu wa Accra, makamu wa rais wa Ghana Mahamudu Bawumia alisema, tulikuwa na matumaini dhidi ya kijana wetu Atsu, lakini sasa tumeshindwa kumpata na imekuja kupatikana akiwa tayari amekwisha fariki. Lakini alipopatikana akiwa amefariki, Bwana Bawumia aliongezea kuwa mwanasoka huyo alipendwa sana na kutambulika katika nchi hiyo ya Ghana. Ni maumivu makali mno tumempoteza, na kuahidi kuwa Atsu atapewa mazishi ya heshima. Ni taarifa kutoka huko nchini Ghana. Hatimaye mwili wa mwanasoka Christian Atsu alifariki katika tetemeko la ardhi lililotokea Uturuki wiki mbili zilizopita amerudishwa kwao nchini Ghana. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.